Mtazamaji, umati wa watu kutoka maeneo tofauti nchini ulifika katika kaunti ya Nyeri kushuhudia mwanaharakati wa mazingira Truphena Muthoni akivunja rekodi ya kukumbatia mti wa saa 72, akipita alama yake ya awali ya saa 48 na kujitwalia nafasi yake katika historia. Muthoni mwenye umri wa miaka 22 alivuka muda huo mapema leo baada ya kuanza jaribio hilo Jumatatu Disemba tarehe 8 mwaka huu saa 6 na dakika 20 mchana nje ya ofisi ya gavana wa Nyeri. Kwa siku tatu alistahimili baridi, mvua na uchovu huku akidumisha mguso usiokatika na mti. Sasa Muthoni na timu yake wataandaa ushahidi huo pamoja na taarifa za waangalizi wa muda wa mashahidi. Timu ya usimamizi wa rekodi itakagua ushahidi huo kwa siku 5 hadi majuma 12. Ikikidhi vigezo, atatangazwa rasmi mshikiliaji wa rekodi ya dunia ya Guinness na kupokea cheti, la sivyo ataarifiwa sababu za kutofaulu.
Hata na Biblia hakuna kitu ambacho wanawake walifanikiwa bila ya kung'ang'ana. Kwa hivyo niseme congratulations Truphena Muthoni.
Sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi, na tunashukuru sana na tunasema tutaendelea kujionyeshana sisi kama watu wa Nyeri.
Tree hugging has a lot of benefits, and one of them is therapy. It's very therapeutic, and especially in times where we are experiencing climate injustices and mental health crisis that is directly connected to environmental degradation, like wildfires, droughts, and maybe floods. Victims have post-traumatic stress disorder, and it's important for them to know that we can come back to nature and get healing. And also it's important because it bypasses our leaders or all these people that we want them to hear us. It bypasses their defenses because it's peaceful and there's no chaos. So it triggers their humanity.